Uko katika mkutano.
Whatever was stopping you has already vacated your life in the name of Jesus.
Chochote ambacho kilikuzuia tayari kimeondolewa kwa jina kuu la Yesu.
I say whatever it is that was stopping you,
Ninasema chochote ambacho kilikuwa kikizuia
it has vacated your life in the name of Jesus.
kimetoka kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
When you leave this meeting, I see you entering a new door.
Kama wakati utatoka katika mkutano na kuona ukiingia katika mlango mpya,
I see you entering a new door.
mnaona ukiingia katika mlango mpya, ukiingia katika mlango mpya, ukiingia katika mlango mpya,
I see you entering a new door. I see you entering a new door. The Bible says that those things that be impossible with men, they are possible with Jehovah.
Biblia ya kwamba yasiyowezekana na mwanadamu yanawezekana na Yehova Mungu.
Whatever things that are impossible with men,
Mambo yoyote yasiyowezekana na mwanadamu na Mungu yanawezekana.
with God they are possible. With God they are possible.
Kwake Mungu yanawezekana.
With God they are possible. With God they are possible.
Yanawezekana na Mungu. Yanawezekana na Mungu.
With God they are possible.
Yanawezekana na Mungu.
If God can heal broken bones,
Kama Mungu anaweza kuponya mifupa iliyovunjika, kama Mungu anaweza kuponya mifupa iliyovunjika,
if God can heal broken bones, He can heal your broken marriage in the name of Jesus.
anaweza ponya ndoa yako iliyo mbaya katika jina la Yesu.
I'm saying if God can heal broken bones,
Nasema kama Mungu anaweza kuponya mifupa iliyovunjika,
He can heal your broken finances in the name of Jesus.
ataponya fedha zako zilizochakaa kwa jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Where are those scratches? Where are those scratches?
Wapi zile fimbo, zile mikongojo?
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
If God can heal someone before your eyes who was walking with these crutches,
Kama Mungu anaweza kumponya mtu mbele za macho yako aliyekuwa anatembea na hii mikongojo,
someone who had a fracture
mtu aliyekuwa na shida kwa mtu aliyekuwa na shida na mifupa,
bone. If God can heal somebody who had a fractured bone,
kama Mungu anaweza kumponya mtu aliyekuwa na mifupa iliyovunjika,
you have all the reason to believe that your fractured finances are also healed in the name of Jesus.
sababu zote za kuamini ya kwamba fedha zako zilizochakaa zimekuwa uhuru kwa jina la Yesu.
Somebody, you need to listen to this again.
Mtu nafaa usikie hii.
I'm saying like this.
Ninasema hivi,
If someone can heal, if God can heal someone's broken bone
kama Mungu anaweza kuponya mtu aliyevunjika mifupa mbele ya macho yako,
before your eyes, then your broken finances,
Fedha zako ambazo zimevunjika,
that should be reason enough for you to believe that even your broken finances are healed in the name of Jesus.
hii inafaa kuwa sababu ya kuhakikishia ya kwamba hata fedha zako ambazo zimevunjika Mungu lazima aziponye katika jina la Yesu.
When you leave this service, whatever aspect of your finances that were broken,
Unapotoka katika ibada hii, hali yoyote ya fedha zako ambazo zilikuwa zimevunjika,
they receive healing in the name of Jesus.
wanapokea uponyaji katika Pokea uponyaji pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
They receive healing in the name of Jesus. They receive healing in the name of Jesus. They receive healing in the name of Jesus.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Let them receive healing.
Wacha pokea uponyaji.
Receive healing.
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 Pokea uponyaji.
In the name of Jesus.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Whether it is a job that was broken in your life,
Huenda ni kazi ambayo ilivunjika kwa maisha yako.
the devil came and scattered jobs out of your life.
Shetani alikuja na akatawanyisha kazi kwa maisha yako.
Which one is easier?
Ni gani rahisi?
To heal broken bones
Kuponya mifupa ambayo imevunjika
or to heal broken job opportunities?
ama kutengeneza fedha ambazo kazi ambayo imevunjika?
Which one is easier?
Ni gani rahisi?
Between healing broken bones
Katikati ya kuponya mifupa ambayo imevunjika
and healing broken finances,
na kuponya fedha ambayo imevunjika, gani rahisi?
which one is easier? Eh?
Broken job opportunity.
Then I see your finances manifesting. I see your finances manifesting. I see your finances manifesting. Receive, receive, receive your finances. Receive your finances. Receive your finances. Receive your finances. Receive your finances.
Fedha zako
Receive it in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
When you leave this place, those doors that were shut against your life,
Unapotoka mahali hapa, milango hizi ambazo zilikuwa zimefungwa mbele zako tunazifungua kwa jina la Yesu.
we open them in the name of Jesus. We open in the name of Jesus.
Tunazifungua kwa jina la Yesu.
We open them in the name of Jesus.
Tunafungua kwa jina la Yesu.
We open in the name of Jesus.
Tunafungua kwa jina la Yesu.
Somebody need to be keen because people are going to encounter miracles from this meeting.
Watu inafaa kuwa makini, maana watu wanaenda kupokea miujiza mahali hapa.
I receive.
Anything that the enemy stole away from you,
Yes.
Chochote shetani aliiba kutoka kwako
it is coming back to your life. It is coming back to your life.
I receive.
It is coming back to your life.
I receive.
Receive it in the name of Jesus.
I receive.
Receive it in the name of Jesus.
I receive.
katika jina la Yesu.
The finances that the enemy stole away from you,
Yes.
Fedha ambazo shetani aliiba kutoka kwako,
receive them back.
I receive.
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 Receive them in the name of Jesus.
jina la Yesu.
Upon the life of everyone under the sound of my voice,
Juu ya maisha kila mmoja chini ya sauti yangu, ninatangaza fedha za kimiujiza,
I decree miracle money. I decree miracle money.
I receive.
miujiza,
I decree miracle money.
I receive.
miujiza
I decree miracle money.
I receive.
Receive it in the name of Jesus.
I receive.
kwa jina la Yesu.
The Bible tells me that when the disciples of Jesus lacked money to pay for their taxes,
Biblia inaniambia wakati wanafunzi wa Yesu walikosa pesa ya kulipia ushuru,
Jesus told Peter,
Yesu akamwambia Petero,
take a hook, dip it to the waters.
chukua ndoano na uweke kwa maji.
The fish that will come out first,
Samaki atakayetoka wa kwanza, fungua kinywa chake, utapata pesa pale ndani.
open its mouth. You will find money there. Go and pay it for you and for me.
Enda ujilipie na unilipie.
Praise the Lord.
Amen.
Even at that time, when you are not seeing finances, Jesus is seeing where your finances are hidden.
I receive.
Hata ile wakati wewe hauoni fedha, Yesu anaona fedha pale.
I'm saying even at that time when you are not seeing finances, Jesus is seeing where your finances
God is budgeting. Yes.
Ile hata wakati ambapo hauoni fedha, Yesu anaona fedha.
are hidden. And tonight,
Yes, Daddy.
Sasa
your